Sasa Tiwa aliendelea kudata mpaka mumewe mtarajiwa alivyokuja. Wanaendelea kuongea huku, lakini yeye akili yake iko mbali kinoma. Huyu jamaa anaitwa Lemi. Lemi akamwambia Tiwa, baba anataka tuanze mafunzo ya ndoa mapema, kwa hiyo ningependa kujua ratiba zako ili tuweze kuhudhuria pamoja. Tiwa akaitikia tu, mzee akacheka kishenzi. Hii hapa ni Grant sehemu ya 6. Kama hujaona sehemu ya 5, gusa hicho kitopo hapo mkono wako wa kulia, kisha kitakupeleka kuona sehemu ya 5. Huku upande wa pili Tale kamleta mama yake hii mitaa hapa, akamwambia unakumbuka uliniambia unalipenda hili duka, unatamani ulifungulie biashara, basi mimi nimekulipia. Tale akampatia funguo. Umelipia duka lipi? Hili hapa, chukua funguo mama. Bi mkubwa akafungua bwana, duka limejaa vitu. Mama akamwaga baraka za kutosha. Mida ya usiku huku klabu, Edesile kapagawa kinoma, anapiga simu aziokotwe. Hapo alipo anadaiwa kodi na hela ya umeme. Mabwana zake wote simu hawaokoti. Akiwa anapambana pale, Tale anakuja, anamuuliza kama yuko sawa. Edesile akasema ndiyo, niko sawa, sema tu nilikuwa nafuatilia kufungua duka langu la fashion. Tale akasema umebarikiwa sana, hatimaye unafungua duka lako la fashion. Hongera sana, kama ndio ingekuwa mimi nafungua saluni yangu ningekuwa natembea angani. Hongera sana mwaya. Asante, asante. Huyu shemeji yako kanisaidia sana, kanipa kila anachohitaji. Hiyo nzuri sana. Alafu mkumbushe aliniahidi perfume, aniletee perfume yangu. Edesile akasema ataongea naye. Tale akasema nilikuwa nafikiria nirudi shule. Edesile akacheka sana, kisha akasema Tale, najua wewe ukogo smart sana, lakini muda mwingine unaongea vitu utafikiri sio mtu smart. Hebu angalia, mimi nilisoma sana lakini hakuna kazi, lakini hapa napata mara 5 ya ningekuwa nafanya kazi huko niliposomea. Sijawahi kufikiria kuwa mkatikaji na sifanyi kwa sababu na maisha magumu, lakini ukatikaji huu unanipa kila ninachokitaka. Wewe una familia inakutegemea. Kwanza unatengeneza shilingi ngapi kwa siku? Na hela 20,000 mpaka na hela 50,000 kwa usiku mmoja. Na unajua hilo 50,000 sio hela nzuri, sababu hutaki kucheza lap dance, lakini hiyo sio sababu yako. Edesile akafanikiwa kumtoa Tale kwenye mawazo ya kurudi shule. Mida fulani Tale akarudi ndani akala pozi, ikaja nyama ina kilo kadhalika, ikamwambia wapa mzigo wako, ikampatia kitu. Tale kufungua anakutana na simu iPhone, kulikuwa na kimemo. Wakati anakisoma hii nyama ikaleta umbea. Tale akamtimua pale. Nyama ilivyoondoka ikakutana na Edesile, ikampa taarifa Tale kanunuliwa simu na Chief Femi. Chief Femi yupi? Chief Femi wangu nimeona jina lake kwenye kimemo alichomwandikia. Kwa hiyo kamnunulia iPhone. Edesile akaondoka kwa hasira, akaenda paka ofisini kwa Somto, akaenda paka bafuni, akawa anatia mdomoni kidonge kimoja kimoja ili apandishe steam mara mbili aweze kumteka Chief Femi. Baada ya hapo akaingia mzigoni, akaanza kucheza na kibomba hapo kati. Sasa kwa kuwa alikuwa amekula madawa mengi sana, akaishia kuzima pale stejini. Akaja kuzinduka baadaye sana akiwa na force kunyenyuka, wanamtuliza pale. Tale akasema mimi nakurudisha nyumbani, uwe unataka uwe hautaki. Haya, kesho yake asubuhi Tale akawa anarudi nyumbani akiwa anaongea na simu. Ili anatupa jicho hivi, anamwona Joshua akambebelea Kome juu juu. Hebu mshushe, nimesema mshushe. Joshua akamshusha. Tulia basi. Kwa hiyo watu wasicheze na mdogo wako tena? Mimi sijali kuhusu kucheza naye. Endapo nitakuona tena na mdogo wangu nitakukata mkono wa chini. Umenielewa? Kisha akajichenga. Ili anaingia ndani, mlikuwa mnafanya nini huko nyuma? Sema mlikuwa mnafanya nini? Uncle Joshua aliniita. Alikuita kufanya nini? Alisema niende kuangalia dirisha lake limevunjika. Anasema mimi ndo nimelivunja wakati nacheza pale nje. Tale akapoa akasema, samahani kwa kukukaripia, lakini siku nyingine mvulana akikuita uende sehemu peke yako, usiende peke yako. Unanielewa? Ndiyo, nakuelewa. Aya, cheka sasa. Afu unajua nimeleta nini leo? Akazama kwenye mkoba akatoa iPhone yake. Ishike basi uione. Sasa nakuachia hii yangu ya zamani. Kome akafurahi kishenzi yani. Huku upande wa pili Tiwa akaenda kwa mumewe mtarajiwa ili walau waanze kutengeneza ukaribu, maana hawajawahi hata kuwa na muda mwingi pamoja. Sasa inawezekanaje tunakaribia kuoana na sijawahi kufika hata kwako? Lemi akasema basi sawa, ngoja nibadilishe nguo. Tiwa akataka kuingia, mchizi akamzuia. Nataka unisubiri hapa wakati nabadilisha. Kwa nini unataka kubadilisha? Mbona umependeza tu? Hata hivyo hujanikumbatia hata. Ile mchizi anamsogelea ili amkumbatie, Tiwa akamletea mdomo apate busu. Jamaa akamzuia. Ah, Tiwa, uko sawa kweli? Nimesema unisubiri hapa wakati nabadilisha nguo. Huyu Lemi ni mchungaji, ndio maana hizo pigo hazielewi. Ah bana, kesho yake asubuhi bi mkubwa akarudi nyumbani kutoka kanisani. Tale akamuuliza, unatoka wapi? Natoka kwenye mkesha mwanangu, na ni mkesha wa ukombozi ambapo na wewe ulitakiwa kuwepo. Subiri, ina maana Kome kalala nyumbani peke yake, lakini ukakataa kukesha. Ulitakiwa kumuona Mungu anavyoshuka. Umemwacha mwanao miaka 8 kwa watu ili wewe uende kanisani. Hivi uko serious kweli? Talela, sipendi jinsi unavyoongea na mimi. Alilala kwa mama Bisi. Biblia inasema mheshimu babako na mama yako. Una shida gani wewe? Wewe ndo shida yangu. Wewe hapo kila muda unaacha watoto wako kwenye majumba ya watu ili wewe upate nafasi ya kwenda kanisani. Hivi unajua nini kinaendelea unapokuwa haupo? Hivi unajua nini kinaendelea kwenye maisha ya Kome? Hujui. Hivyo hivyo ujuagi kwamba nilivyokuwa na miaka 13 nilinyanyaswa na kuteswa na hao majirani ambao unampeleka Kome, alafu unarudia makosa yale yale. Sisi wanao ndo tunateseka.
Unafanya makosa yale yale na kwa Kome pia. Lini utajifunza bi mkubwa? Talela, pesa sio kitu pekee ambacho ni muhimu, na ipo siku utaamka utagundua kwamba kanisa ndio kitu pekee ulichobaki nacho. Talela akaondoka. Mida ya usiku, Tale akakutana na Tiwa. Tiwa akampa rasmi shoga yake taarifa kwamba anakwenda kuolewa. Unaolewa na nani? Kobi? Yani bora isiwe Kobi. Emsubiri, uko serious? Mbona upo kama umepokea taarifa za msiba? Ni nani anakuoa? Tiwa analalamika tu, anasema mimi nilitaka kumwambia mzee wangu kwamba sitaki gospel, nataka kufanya magoma ya kidunia. Akaja na hili jipya la kuolewa. Unajua ni ngumu sana kuwa mtoto wa mchungaji, maisha yako ni kupangiwa tu kila kitu. Mi sitaki kuolewa na mchungaji bana. Tale akasema basi usiolewe kama utaki. Bado hujanielewa, mzee wangu ananipangia maisha toka nazaliwa. Sasa kuna pati ambayo Edesile na wakina Halima waliiandaa na wakaelewana, itakuwa ni ya wanawake tu. Ile wanaingia tu hivi, Tale akamwona Ole na washikaji wengine, hii nini sasa? Akageuka akaondoka zake. Ole akanyanyuka chapchapu akamfata, akamfikia, akamtuliza. Talela, kwa nini umechukia hivi? Mbona nakumbuka mara ya mwisho tuliagana vizuri tu. Nachukia kufuatiliwa. Kama unataka kuniona mimi, niombe tukutane, usiniwinde. Sikia, mi nilikuwa sijui hata kama utakuja. Kobe alinipigia simu akaniambia tukutane hapa. Ni hivyo tu, na hapa sema nimekuwa na kufikiria sana siku hizi, nashindwa kukutoa akilini. Wewe una girlfriend? Sio girlfriend, ni mchumba kabisa. Sasa una mchumba, mfikirie yeye, sio mimi. Unataka nini kutoka kwangu? Nataka kutoa kifuani mwangu. Mimi siwezi kusaidia hilo. Ndio unaweza wewe, usikii huu mvutano kati yetu? Kwani hutaki kunitoa kichwani mwako? Najua unachotaka. Ngono haichosaidia kitu chochote, itaongeza matamanio tu. Nisikilize, ngono itanisaidia kukutoa wewe kichwani, alafu kila mtu ataendelea na mambo yake. Unaongea kama vile ni ishu nyepesi sana, sio lazima unipe jibu sasa hivi. Wakavutana ndani taratibu. Baada ya hapo, tunaonyeshwa jamaa anakamua. Kumbe ni mawazo tu. Tale siku nyingi hajakitupa, kwa hiyo kuna uzito fulani anaupata. Akaona sio kesi, mara moja tu sio mbaya. Akashika simu akamtupia meseji mchizi. Basi bwana, Tale akaenda mpaka kwa Ole. Jamaa akafungua mlango akamkaribisha mpaka ndani, likapigwa busu fulani la kuwaleta katikati, akamshusha mpaka chini, mikuno tu. Ushagaona mtu anakuna blaza? Huyu mchizi ni noma, ni noma sana. Na hapo ndipo unakuwa mwisho wa episode 6. Tukutane kwenye episode 7.